Oi, tunafahamu malkia wa Bongo Flava hapa Bongo, Vee Money ama Vanessa Mdee, ambaye pia ni CEO wa Mdee Music, ambaye anamiliki pia mdogo wake. So case ni kwamba wiki chache zilizopita tangu kuingia mwaka 2018 alirelease albamu yake inayokwenda kwa jina la Man Monday, na ikiwa na ngoma tofauti tofauti pia na wasanii tofauti tofauti kutoka pande zote za dunia ili kuweza kuipush Bongo Flava kutoka wingu la Tanzania hadi kwenda kukonka lile wingu la worldwide. Lakini so case ni kwamba Vanessa Mdee wiki chache zilizopita pia alisema albamu yake inaendelea vizuri kwa mauzo, kwani ni tofauti na vile alivyokuwa akifikiria hapo mwanzo kabla hajaachia, kwani soko la albamu kwa mziki wa hapa Bongo limeingia changamoto kubwa sana sokoni, hasa mafans wake wamezoeshwa kununua ama kupata burudani moja moja, na tofauti na hapo zamani wanamuziki walikuwa wakiachia album na ilikuwa inafanya vizuri katika mauzo. Lakini so case ni kwamba mwanadada Vee Money amedhihirisha dhahiri kwamba kuna watu wanajaribu kumvunja moyo hasa katika mauzo ya albamu yake ya Man Monday pale anapokuwa anaiuza sokoni. Na hii tu ilitokea baada ya kujibu swali aliloulizwa katika kituo kimoja cha television hapa TZ na kuthibitisha kwamba sehemu tofauti tofauti za burudani anapokuwa anatembea kuuza biashara yake ambayo ni albamu yake ya Man Monday, imekuwa akikutana na changamoto tofauti tofauti zinazomfanya yeye kukata tamaa. Lakini sio kesi ni kwamba alielezea jinsi anavyokuwa sehemu kama bar ama club ama kuwa anauza albamu yake, kuna watu wanajaribu kumvunja moyo na kumwambia kwamba soko la album halipo hivi sasa kwa muziki wa hapa Bongo, na hivyo imekuwa ikimkatisha tamaa sana. Lakini yeye kama yeye amethibitisha kwamba kila siku atajitahidi kuipigania kazi yake, hasa kuiuza hii albamu ya Man Monday ili kuweza kufanya vizuri na kuweza kureturn back kile kiasi alichokuwa amekiinvest kupitia kazi yake hii ya Man Monday. Lakini tunafahamu pia kazi hii ama albamu hii inasimamiwa na Universal ambao pia wanamiliki Bwana Diamond Platnumz na lebo yake ya WCB katika distributions ya kazi zao, na hii inamfanya kuwa na mafanikio zaidi. Na kusi usiache kulike, comment, kushare na kusubscribe na kuwasha notification bell kwa ajili kuwa kwanza kupata habari pindi tunapozipost. I go back for the name of Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV. I sign out. Take care.